Cha kwanza nadhani kwanza ni kuna historia ya mziki katika familia yangu. Mzee wangu alikuwa ni mwanajeshi, lakini alikuwa ni conductor, sio conductor wa mabasi, ni mwalimu wa mziki, ana conduct music. Mama yangu alikuwa ni mwalimu, alikuwa anafundisha mziki, lakini kubwa zaidi babu yangu upande wa baba alikuwa ni mkulima, lakini alipata umaarufu sana kwa sababu ya ngoma. Alikuwa ni mcheza ngoma mkubwa, kwa hiyo alikuwa star by then.
Wow.
Ndio Kwa hiyo babu yangu alikuwa ni mzee wa kanisa actually, alikuwa na organ, wind organ ile.
Music family.
Kwa hiyo ukiangalia historia kuanzia kwa babu, upande wa mama, upande wa mzee, mzee mwenyewe, mama mwenyewe, kuna hiyo historia ya mziki. Alafu wakati nakuwa brother yangu moja anaitwa Bella ni marehemu. Actually wote ni marehemu, baba, mama na brother yangu Bella. Yeye alikuwa kidogo ni mtu wa mjini, anapenda penda mziki na kingine, wakati niko primary school, kipindi hicho miaka ya 80 mwanzoni kuja katika kuja 70 mwishoni kuja 80 mwanzoni, mimi nilikuwa nasoma Muhimbili. Sisi tulikuwa tuna tuition, tulikuwa na activities za kwenda Boy Scout au Girl Guide au vijana chipukizi. Kwa hiyo mimi nikaopt kwenda vijana chipukizi, lakini mimi ni asthmatic, nilikuwa na asthma. Kwa hiyo ilikuwa inafika time na asthma inani kifua kikinibana, yule kiongozi wetu wa chipukizi ananiambia, "Bwana, pumzika."
Pumzika.
Pembeni ya vijana ambayo sasa hivi haipo, pembeni ya vijana pale ambao sasa hivi kuna Aura Mall, kulikuwa na kituo kimoja cha utamaduni cha Korea kinaitwa Korean Culture Center. Walikuwa wanafundisha fundisha sana mziki. Kwa hiyo nikawa nikipata nafasi ya kupumzika nakimbilia kwenda kusikiliza kule Korean Culture Center. Alafu mwisho wa siku nikajiunga nikaanza kujifunza mziki. Kwa hiyo utaona at a very early stage nilikuwa nimejifunza mziki. Mimi nilijifunza pale bass na drums. Baadaye wakati naingia sekondari, mzee wangu alivyostaafu akaamua, sio alistaafu, yeye aliamua kuachana na kazi ya jeshini tena akafungua biashara. Kwa hiyo alikuwa na baa Mwanza ilikuwa maarufu sana inaitwa Igoma by Night. Alikuwa ni mpenzi mzuri sana wa muziki. Kwa hiyo kulikuwa na collection kubwa sana ya santuri.